Sisi tuna Profesa Nabi. Sisi hatuna kocha yule wa kubamanda bamanda wa kukodisha, njoo pale pale ziba pengo pale, wewe njoo patola sogea kidogo kasome. A. Sisi tuna kocha kweli. Sisi tuna kocha kweli. Yaani ndani yule ni Profesa Nabi. Ndani ya profesa kuna kila kitu shekhe. Elimu ya mwisho ni uprofesa. Uprofesa una takataka zote mule. Kama unavyojua profesa lazima ugundue kitu ndio upewe profesa. Tafsiri yake kuna kitu amekigundua ambacho hakuna mtu yeyote amekigundua. Ndio maana anaitwa Profesa Nabi. Kwanza ogopa hilo swala. Wewe mwamba mpaka sasa hivi unaambiwa amekaa ametulia tu. Anaiwaza hiyo mechi. Sasa kitakachotoka huko sio kashangaa, usio kashangaa yule kibwana yule. Kibwana kachezea namba 9 kule, Maela kacheza beki huko. Profesa Nabi usimbishie. Sasa unabishana na watu wenye elimu. Sasa unabishana na watu wenye elimu utakuwa na akili wewe. Kwa hiyo tunamwachia Profesa Nabi, yeye ndo mkufunzi na yeye ndo mwalimu na sisi ndo tumemwamini yeye pale katika hiyo kazi. Tumempa hiyo kazi, atufanyie hiyo kazi. Mimi naamini kwa Profesa Nabi kila kitu kinawezekana. Brother, hatutishwi, ngaliba agopi mkojo.
Michuano migumu sio kwa Yanga. Tumenunua mchezaji MVP ya Ivory Coast. Si unanielewa vizuri hapo? MVP ya Ivory Coast tumenunua mchezaji huyu, nani anaitwa huyu? Aziz Ki. Si unaelewa vizuri hapo? Unasema kwamba engineer hafai, unataka engineer afanye nini?
Ni kama Aziz Ki haonyeshi ubora wake.
Unasemaje?
Kama Aziz Ki haonyeshi ubora wake.
Haonyeshi ubora kwa sababu ya mfumo. Sio kwamba hana ubora, ubora anao ila mfumo haumtaki. Mimi siwezi kumlaumu engineer, mimi namlaumu kocha. Sisi hatuna kocha.
Nabi alisema yuko tayari kutoa uhai wake ili mpate ushindi.
Mwache atoe aondoke, sisi hatumtaki.
Kwa nini?
Mwache atoe aondoke uhai wake, sisi hatumtaki. Pale hakuna mwalimu blaza. Mwalimu anatupotezea muda wetu, tunapoteza muda wetu, tunaacha shughuli zetu, tunakuja kwa sababu ya Yanga. Anakuja hapa anacheza mpira ambao haeleweki. Kocha anacheza mpira na defense.
Kocha tumtaki. Unahisi mnakwama kwa mwalimu tu.
Tunakwama kwa mwalimu tu, sio uongozi. Kwa sababu kiongozi anaenda kusajilia mchezaji kutoka Ivory Coast. Unaelewa vizuri hapo? Most player. Unaelewa vizuri hapo? Mchezaji mkubwa kutoka most valuable player kutoka Ivory Coast. Unataka engineer afanye nini?
Lakini kama wapinzani walikuwa wamewakamata leo.
Hakuna kutukamata, wale hawana timu. Isipokuwa sisi hatuna mwalimu wa kuhimili mifumo, kwa sababu mfumo wa kudefense aliuanza tangia tunacheza na Al Hilal.
Kwa hiyo unasema kwa matokeo haya Yanga ameondoka.
Yanga hata kama hajaondoka, lakini kwa matokeo haya amesababisha kocha finish. Yule sio mwalimu.
Kwa nini mnakata matumaini?